Watazamaji, ninawasalimu popote mlipo, hamjambo. Karibu ili niweze kuwapakulia yale ambayo yametendeka. Katika habari ambazo tumeweza kuzipokea sasa hivi ni kwamba naibu rais Rigathi Gachagua amekimbizwa hospitalini. Naibu Rais Rigathi Gachagua ambaye anazidi kukabiliana na mswada wa kumwondoa mamlakani, mnamo siku ya Alhamis tarehe 17 mwezi wa 10 mwaka 2024 majira ya saa 8 mchana alikuwa anaenda kuulizwa maswali na gavana wa kaunti ya Siaya Mr. James Orengo ambaye serikali iliweza kumtafuta kama wakili wao, lakini unfortunately naibu rais Rigathi Gachagua akawa mgonjwa akakimbizwa hospitalini.
Mheshimiwa Speaker, may I start first and foremost by expressing apologies and regrets that the Deputy President is not here, and by not being here, the inconvenience and delay caused to Mheshimiwa Speaker and to honorable senators. The position, Mheshimiwa Speaker, is that during that period that I went to try to find out why he wasn't here, because as Mheshimiwa Speaker knows, the Deputy President has been coming here absolutely punctually every day. The sad reality is that the Deputy President of the Republic of Kenya has been taken sick, very sick, and as I address Mr. Speaker in this honorable House, senators, he is in hospital, Mheshimiwa Speaker. That is a sad reality.
Tunamwombea aweze kupata afueni ya haraka, kwa sababu unaelewa sasa hivi pressure ni nyingi sana, shinikizo ni nyingi sana. Kutoka upande mwingine anakabiliana na siasa, kutoka upande mwingine wengine wanamwambia kwamba aweze kuresign. A normal human being kipindi ambapo anapitia magumu lazima akuwe na stress. Sasa kama mimi mwenyewe wakati mwingine nikikosa shilingi 100 huwa nashangaa mtoto atakula nini kwa nyumba, nitapataje kasukari. So naibu rais yaweze ikawa kwamba ameweza kulemewa na mawazo, amepata msongo wa mawazo, kwa sababu kulingana na wakili wake Mr. Paul Muite aliweza kusema kwamba Gachagua mwendo wa saa 7 aliweza kukuwa mgonjwa na hivyo basi akakimbizwa hospitalini kupokea matibabu. Mojawapo ya maswali nikijaribu kukueleza wapenzi watazamaji, of course bunge la seneti limeweza kulazimika kukatiza vikao vyake mpaka waweze kupata ripoti ya daktari jinsi ambavyo naibu rais Rigathi Gachagua anaendelea. So wameweza kulazimika kukatisha vikao, wasubirie waone jinsi ambavyo naibu rais atakuwa. Ninajua kwamba wakati huu those bloggers wa serikali wameweza kupata muda waweze kumchongoa mtu ambaye ni Rigathi Gachagua. Oh, sijui ameogopa, oh, sijui ameona ataondolewa mamlakani. Let me tell you, hata kama mtu ni adui yako, kipindi ambapo ameweza kupata matatizo, ameweza kukuwa mgonjwa, sio wakati wa kucelebrate, sio wakati wa kufurahia. Huo ni wakati ambao hata wewe unachukua kuweza kumtakia afueni ya haraka. I'm very sure hata William Ruto mwenyewe mwenye anataka Gachagua aweze kuondoka mamlakani lazima atapiga simu. Trust me. Lazima atampigia Gachagua simu aweze kujua hali yake ikoje.
Kwa sababu yeye ndiye anachangia Gachagua anapitia haya magumu, anataka kumuondoa mamlakani. Waliweza kutafuta na yeye kura kipindi cha kampeni. Kwa kiduchu, one of the questions ambazo Gachagua alikuwa anapaswa kwenda kuulizwa ajibu, James Orengo, gavana wa kaunti ya Siaya, alikuwa anapaswa kuweza kumuuliza Gachagua jinsi ambavyo amekuwa akipingana na sera za serikali. Mfano, Gachagua sote tunaelewa kwamba amekuwa akipingana sana na maovu ambayo serikali hii ya Bwana Ruto inafanya, ambayo serikali ambayo Gachagua yeye mwenyewe yuko ndani. Kama unakumbuka vizuri, Gachagua aliweza kupingana na uamuzi wa serikali ya Bwana Ruto kwamba usije ukabomoa nyumba za wananchi ambao wanaishi karibu na mto Nairobi kabla hajaweza kufanya public participation. Vile vile Gachagua anakabiliana na kesi ambayo kaunti ya Nairobi inasema kwamba amekuwa akihitilafiana na utendakazi wa kaunti hiyo. Mfano, Johnson Sakaja aliweza kusema kwamba aliweza kuamua kwamba kituo cha mabasi kiweze kusogezwa, Gachagua akapingana. Vile vile akasema kwamba kaunti ya Nairobi Marikiti Traders waweze kuhamishwa, Sakaja akakataa, ama Gachagua akapingana akamwambia kwamba first of all fanya public participation. So hayo ndio yale ambayo angeenda kujibu kutoka kwa James Orengo, lakini kwa bahati mbaya ameweza kuugua na kupelekwa hospitalini. In politics, nothing happens out of a mere coincidence. Unanielewa wapenzi watazamaji? I don't know what is your take. Sitaki niongee mengi, lakini afueni ya haraka kwake naibu rais, kwa sababu tulikuwa tunasubiria tuweze kuona jinsi ambavyo watamaliza.
Mheshimiwa Speaker, may I start first and foremost by expressing apologies and regrets that the Deputy President is not here, and by not being here, the inconvenience and delay caused to Mheshimiwa Speaker and to honorable senators. The position, Mheshimiwa Speaker, is that during that period that I went to try to find out why he wasn't here, because as Mheshimiwa Speaker knows, the Deputy President has been coming here absolutely punctually every day. The sad reality is that the Deputy President of the Republic of Kenya has been taken sick, very sick, and as I address Mr. Speaker in this honorable House, senators, he is in hospital, Mheshimiwa Speaker. That is a sad reality.